Semekana beki wa kushoto wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba na nahodha msaidizi wa Simba MoHussein Shabalala Zimbwe Jr ameongeza mkataba wa kuitumikia klabu ya Simba mpaka mwaka 2024. Zimbwe anatajwa kulamba mshahara wa milioni 10 kwa mwezi huku akichukua pia shilingi milioni 60 ikiwa ni kama dau la kusaini mkataba huo mpya wa miaka mitatu ndani ya klabu ya Simba. Huyu ni miongoni mwa mabeki bora kabisa wa kushoto zaidi kwa sasa nchini na ubora wake umeendelea kudhihirisha hilo, na hata Simba ikifikia hii taarifa ya tetesi kuzungumzwa kumpatia kiasi cha shilingi milioni 10, binafsi mimi siwezi kushangaa. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zinaonekana kuendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Zinaeleza MoHussein amesaini mkataba wa miaka mitatu na kuendelea kuwatumikia mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Mkataba wa beki huyo bora wa pembeni wa mnyama na Taifa Stars ulikuwa umekaribia kumalizika na inataja kuwa thamani ya shilingi milioni 180. Kwa upande wa pili pia wenye uwezo wa kuvunja bank, kama taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa za kuhusisha wekundu wa Msimbazi Simba na MoHussein bila kuwasahau Young Africans, nafikiri zinaweza zikawa zimezimwa hizi story. Na story nyingine ambayo inaweza ikawa inazungumzwa hapa ni kuangalia namna gani MoHussein anaendelea kutengeneza mazingira ya kupambana zaidi kwa minajili ya kuweza kuipa klabu yake ya Simba kwenye mazingira makubwa zaidi. Sina taarifa inakuja ikiwa siku chache tu baada ya taarifa kuvuma kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha MoHussein Shabalala kuhusishwa na watani zao wa jadi kwa maana ya Young Africans. Na ile story tulitolea ufafanuzi sana kwenye posti zetu, unaweza ukapita hapo na kuweza kujua nini ambacho tulikizungumza, lakini dhima yetu ilikuwa ni kubwa ni kuihusisha hiyo story na masuala ya kukuza ile nembo ya kibiashara tu ya MoHussein katika mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana kuweza kupiga mstari kwa kiwango kikubwa zaidi kwa ambao unaendelea kuitizama kupitia hapa hapa kwenye YouTube. So hiyo ni moja kati ya headline stories kubwa sana kwenye kiwanda cha mpira wa miguu kutoka nyumbani Tanzania, na ndio maana pia lazima iwe busara kuweza kuikusanya na kuiwasilisha kwako. Na tunasubiri kuona sasa maboresho ya mikataba kwa wachezaji wengine wa klabu ya Simba ambao tetesi zilikuwa zinatuambia wengine walikuwa wamebakiza miezi mitatu kabla ya kandarasi zao kumalizika, and finally watu wengi zaidi watakuwa wanasubiri kuona namna gani ambavyo hii taarifa bila shaka itakuwa inaongea kwenye mazingira makubwa na ya kipekee zaidi kutokea kwenye kiwanda cha muziki kama ambavyo tumekuwa tunaona, lakini pia kiwanda cha mpira wa miguu, na hii yote inafanyika kwa lengo tu la kuhakikisha mawanda mapana zaidi ya kukua kwa sekta ya michezo inaendelea kuwa kubwa zaidi na kuweza kuondoa kwenye ile dhima ambayo iliwahi kuzungumzwa na Rais wa awamu ya pili Dr. Hassan Ali Hassan Mwinyi. Niachie maoni yako hapo, unazungumzaje kuhusiana na hii deal na hizi tetesi za MoHussein kuhusishwa kuongeza kandarasi na sasa atalipwa milioni 10 fedha za Kitanzania kwa mwezi kutokea ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba.